Karibu katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Kipindi hewani ni nyumba, tuweze kufahamu faida za kuweza kupaka rangi nyeupe katika kuta za nyumba na hii ni mara nyingi sana imekuwa ikitumika rangi nyeupe sana, ama kama ni rangi tofauti basi inakuwa sio zile rangi ambazo labda inakuwa ni nyeusi ama labda nyekundu, lakini kwa asilimia kubwa wamekuwa wakianza na rangi nyeupe. Inaweza ikawa ni chokaa ama inaweza ikawa ni rangi ambayo ni nyeupe kabisa, inaweza ikawa ya maji ama ya mafuta, imepakawa kwa nia na lengo la kutengeneza labda muonekano fulani wa nyumba. Lakini sio muonekano tu, kuna faida lukuki sana ambapo mtu anaamua kutumia rangi nyeupe katika kuta za nyumba, na hii inamwezesha katika mazingira fulani pindi ambapo atahitaji labda ukarabati fulani ili apate urahisi. Moja kati ya faida kubwa sana za kupaka rangi nyeupe katika kuta za nyumba ni kwamba kunakuwa na urahisi wa ukarabati pindi ambapo unahitaji labda kupaka rangi nyingine, unakuwa hautumii gharama kubwa. Ni tofauti panapokuwa na rangi nyingine, basi itaweza kukulazimu wewe uweze kuifuta ile iliyopo kama inakuwa labda ni angavu sana. Mfano labda tuseme ni rangi nyekundu, sasa ili uje upakae rangi nyingine juu yake inakuhitaji wewe utumie gharama ya rangi nyingine ambayo itaweza kufifisha ile rangi nyekundu ambayo unakuwa umeitanguliza. Lakini panapokuwa na rangi nyeupe, basi moja kwa moja unaweza ukapakaa rangi nyingine kwa juu bila tatizo wala bila kutumia gharama kubwa zaidi ambayo inaweza ikakukata katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ikakufanya wewe uweze kutokwa na gharama kubwa katika hali ya kuamua kuipoteza ile rangi nyingine ambayo unakuwa umeipaka, labda kama ulianza na nyekundu ama rangi fulani ambayo uliamua kupaka katika nyumba. Lakini pia rangi nyeupe katika kuta za nyumba inasaidia sana katika swala zima la usingizi, kwa sababu ni rangi ambayo inaashiria uwepo wa usalama, ama tunasema ni rangi ambayo haimuathiri mtu katika mfumo wa kisaikolojia. Na hii ni kwa sababu rangi nyeupe haitofautiani sana na mazingira tofauti tofauti ambayo yanakuwa yana asili ya mng'ao ama tunasema asili ya ukawaida, mfano kama vile mazingira ya nje. Kwa hiyo unapopaka rangi nyeupe katika kuta za nyumba inakusaidia sana hata we mwenyewe kisaikolojia unakuwa vizuri zaidi, ama unakuwa hauna matatizo ya kisaikolojia, kwa sababu watafiti wameweza kubaini ya kwamba pindi ambapo mtu anaweza akaachwa katika chumba ambacho labda kinakuwa kimepakawa rangi nyekundu tu, basi huyu mtu kuna asilimia kubwa ya kuweza kupatwa na matatizo ya kisaikolojia, lakini pia hata usingizi wake utakuwa ni usingizi ambao utaambatana na mambo mengi sana. Na hii ni kwa sababu rangi hii nyekundu ni rangi ambayo inatumika katika mazingira ya hatari zaidi, ama ni rangi ambayo inaashiria hatari muda wote. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa aishi katika hiyo nyumba kwa amani. Lakini pia licha ya hivyo, rangi hizi nyingine nyingine ambazo zinakuwa labda ni nyekundu ama kijani ama rangi ya njano ni rangi ambazo zinatengeneza mawimbi mawimbi, ama tunasema zinaonyesha mazingira yale ambayo brashi iliweza kupita wakati wa kupakaa. Yani ina maana kunakuwa na michirizi ambayo inakuwa ikibakia ama ikionekana kwa uangavu zaidi, kwa sababu ya brashi pindi ambapo ilikuwa inatumika kupakaa rangi, basi inakuwa ikiacha mistari midogo midogo ya aina fulani. Sasa kama inakuwa ni rangi ya tofauti tofauti na nyeupe, basi inakuwa ikionyesha ile michirizi, hata kama unakuwa ukiangalia kwa mbali unakuwa unaona hapa brush iliweza kupita ikapindishwa hivi, kwa hiyo unakuwa unaona mazingira namna hiyo. Lakini kama inakuwa ni rangi nyeupe, basi ni ngumu sana kwa mazingira namna hiyo kuweza kuyaona, hata kama umekaa kwa umbali fulani, labda hadi usogelee kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo kunakuwa na ugumu kuweza kuona hitilafu pindi ambapo labda kulikuwa kuna upakaji wa rangi iliweza kujitokeza. Ila kama inakuwa ni rangi nyingine, basi kunakuwa na kuona mazingira namna hiyo. Lakini katika swala zima la saikolojia ya mtu, basi moja kwa moja rangi nyeupe ni rangi ambayo inafaa sana katika hali ya kumweka mtu kuwa na usalama zaidi, kutochanganyikiwa na vitu vya namna hiyo. Lakini unapokuwa katika mazingira ya rangi nyingine nyingine, basi kunakuwa na wepesi wa huyu mtu kuweza kupata hata matatizo katika saikolojia na kutokulala vizuri kwa utulivu ama kwa amani pindi ambapo anakuwa anahitaji kuweza kupumzika. Lakini pia rangi nyeupe ni rangi ambayo inasaidia sana kuweza kupunguza gharama za umeme, kwa sababu pia kunakuwa na uakisi wa mwanga ndani ya nyumba. Hata kama taa inakuwa na wati ndogo, basi moja kwa moja mwanga unakuwa ukiakisiwa kwa urahisi sana. Ndio maana rangi nyeupe imekuwa ikitumika zaidi katika nyumba nyingi, ni tofauti na rangi nyingine. Na unakuta rangi kama ni nyingine ya tofauti, labda tuseme ni kijani ama nyeusi, basi inakuwa ikipakawa chini kabisa huku.
Chini kabisa ya kuta za nyumba, yani tunasema karibu na sakafu, unakuta kuna kiwango fulani imeishia, na hata kama itapakawa basi labda itaishia, ikienda sana labda imeishia nusu, na wala haipakawi mazima nyumba nzima, hapana. Na hii ni kwa sababu ya kuweza kutengeneza mazingira ambayo mwanga ndani utakuwa ni mwanga ambao unakuwa ni wa kuakisiwa kirahisi, lakini licha ya hivyo ni kwamba kunakuwa na muonekano ambao ni mzuri pindi ambapo unakuwa umeweka thamani za aina tofauti, kwa sababu pindi ambapo utapakaa rangi nyingine kwanza, labda tuseme ni nyeusi umepaka katika kuta zako, labda ukanunua thamani za aina fulani zenye kung'aa ama zenye kuhitaji kumechi na aina fulani ya rangi, unakuta unapata wakati mgumu kwa sababu ya hiyo rangi. Lakini kama inakuwa ni nyeupe, basi nyeupe inaendana na vitu vingi tofauti, lakini pia inaweza ikapangika na mazingira ya aina tofauti tofauti pasipo kujalisha ung'ao ama aina fulani ya thamani. Kwa hiyo imekuwa ikiendana na mazingira tofauti, lakini pia inakuwa ikiashiria usafi na mazingira ya ndani yanakuwa yakionekana vizuri zaidi. Lakini pia rangi nyeupe ina msaada mkubwa katika hali fulani hivi ya kuzuia kiwango kikubwa cha joto, kwa sababu kuna rangi nyingine ambazo zinakuwa zikisharabu joto ama zinakuwa zikinyonya joto, mfano kama vile rangi nyeusi na rangi baadhi ambazo zinakuwa zikitumika katika maeneo tofauti kupakaa katika nyumba, na kila rangi inakuwa ina maana yake kupakwa katika nyumba kwa ajili ya maeneo fulani. Ndio maana unakuta mara nyingi rangi inatofautishwa sana pale ambapo inakuwa labda ni mazingira ya chooni na mazingira yale ya ndani kuishi kawaida, yani tunasema mtu anapokaa sana, unakuta chooni labda kuna rangi fulani ambayo imepakawa moja kwa moja, labda ni rangi ya njano ama labda ni rangi ya pinki. Lakini unapokuja kwenye suala la mazingira ya kuishi kawaida, kama ni sebule ama ni chumba cha kulala, unakutana na rangi nyeupe, kwa sababu rangi nyeupe sio rangi ambayo inaweza ikasharabu kiurahisi mazingira fulani ya joto au kunyonya lile joto ambalo linakuwa katika mwanga na kuweza kuhifadhi ama kuanza kutema ndani. Lakini pia licha ya hivyo ni kwamba inakuwa inakusaidia wewe katika hali fulani ya kujisikia vizuri zaidi, na unakuwa na uwezo wa kutofautisha mazingira yako kwamba haya ni mazingira salama, haya sio mazingira salama. Lakini pia moja kati ya faida nyingine ya rangi nyeupe basi kuwepo ndani ya nyumba ama kupakaa katika kuta za nyumba ni kwamba inafanya chumba kiweze kuonekana kikubwa ama chumba kionekane hakijabana sana. Kwa asilimia kubwa kulingana na vipimo vya kitaalamu, lakini pia na jinsi ambavyo wataalamu wameweza kubaini ni kwamba pindi ambapo unapaka rangi nyeupe katika chumba, basi hicho chumba hata kama ni kidogo kwa vipimo kinaweza kikaonekana ni kikubwa sana pindi ambapo mtu ataweza kukiangalia kwa mara ya kwanza hivi, ataweza kuona ni chumba kikubwa sana hata kama kiuhalisia kivipimo ni kidogo. Na hii ni kwa sababu rangi nyeupe imekuwa ikiongeza aina fulani ya uelewa ama tunasema inakuwa ikimwandaa mtu kisaikolojia ya kwamba aone mazingira haya ni mazingira salama zaidi, lakini pia yaonekane kama vile ni makubwa, lakini kiuhalisia unakuta ni ile rangi ambayo inakuwa nyeupe. Kwa hiyo hii inakuwa ni nzuri zaidi hasa kwa wale ambao wanakuwa wakipangisha nyumba, kwa sababu itawatengenezea mazingira mazuri ya soko na kuweka soko lao vizuri, kwa sababu vyumba vitakuwa vikionekana ni vikubwa hata kama kiuhalisia ni kidogo, kitakuwa kikionekana kikubwa, na hii ni kwa sababu ya rangi ambayo inakuwepo ndani ama inakuwa imepakwa katika zile kuta za nyumba. Kama rangi inakuwa ni nyeupe, basi mtu atakuwa akiona hicho chumba ni kikubwa, na hii ni kwa sababu ya kitu ambacho kinajulikana kama dimension ambayo hutengenezwa katika mazingira ya kuona, lakini pia na mfumo wa akili jinsi ambavyo inatafsiri picha na muonekano wa mazingira. Kwa hiyo rangi nyeupe imekuwa ikionyesha kama kitu kinakuwa ni kikubwa, inakuwa ikionyesha ukubwa wa kitu ama inatengeneza mazingira yale ya kitu kuonekana kikubwa hata kama kiuhalisia ni kidogo. Tofauti na ukipakaa rangi za aina nyingine, basi kama chumba ni kidogo basi kitaonekana ni kidogo, lakini pia baadhi ya rangi nyingine zinakuwa pia zikimhatarishia mtu saikolojia yake ama zikimfanya huyu mtu aweze kuathirika taratibu kiakili hadi pale inafikia wakati anashindwa kujitambua kabisa, ama tunasema anakuwa kichaa, labda ni kwa sababu ya mazingira ya ndani ama rangi ambayo inakuwepo ndani ya nyumba. Kama inakuwa ni ya kutisha sana, yeye mwenyewe haimpi amani, mfano kama vile rangi nyekundu, kama jinsi watafiti walivyoweza kubaini ya kwamba ni rangi ambayo mtu akiachwa kwa masaa kadhaa, kama ni chumba ambacho kimepakawa rangi nyekundu kote, basi huyu mtu anaweza akachanganyikiwa ama kuwa na akili ambayo inakuwa ni ya tofauti, kwa sababu muda wote akili yake itakuwa ikimtengenezea mazingira ya picha ya hatari zaidi, ama kuona mazingira hayo labda ni damu ambayo imepakawa katika hiyo nyumba. Kwa hiyo hata kama ni usingizi, basi hautokuwa ni usingizi mzuri, wala haitakuwa ni rahisi kwake yeye kuweza kupenda mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo kunakuwa Na maana ya kupakaa rangi fulani katika nyumba. Ndio maana sio kila rangi inapakawa kila sehemu, na sio kila rangi basi unaweza ukapakaa tu ndani ya nyumba kwa sababu eti unaipenda. Hapana. Ndio maana rangi nyingi ambazo zinapakawa katika nyumba ni nyeupe, labda na zile ambazo zinakuwa labda ni manjano ama maziwa, ambazo nazo hazijakolea sana, zinakuwa ni kawaida sana, ambayo inaendana endana na nyeupe. Yani inakuwa sio ile maziwa ambayo imekolea sana, ama kama ni manjano inakuwa sio ile manjano ambayo imekolea sana. Kwa hiyo inakuwa inaendana endana na mazingira fulani ya rangi nyeupe, kitu ambacho kinasaidia kupunguza athari katika saikolojia ya mtu ambaye atakuwa akiishi katika hiyo nyumba ama katika hicho chumba ambacho kinakuwa kimepakawa hiyo rangi. Nikushukuru sana. Kipindi hewani ni Nyumba. Basi tuweze kukutana katika mada nyingine ambayo itakuwa ni nzuri zaidi, tukiweza kuelezea vitu ambavyo viko katika nyumba, lakini pia plani mbalimbali za nyumba na vitu tofauti. Kikubwa endelea kuwa pamoja nasi ili tuweze kujuzana zaidi mambo tofauti ambayo yanahusiana na mazingira yako ya kuishi kama vile nyumba na vitu vya namna hiyo. Asante sana, nikutakie wakati mwema.